Yeah, na sasa hivi nina watoto, mambo ya tena tours, sijui naenda wapi na wapi. No, I can't.
Okay.
No.
Sawa, kwenye swala la movie, ikitokea movie hata kama ni Mnigeria ama ni Marekani anataka kukutumia, au swala la wimbo, Zari umependezea wimbo unatakiwa kutumika, uko tayari kutumika?
Video vixen, I think I'm bigger than that, honestly. Yeah, mtu kama atanilipa pesa ngapi for me to be No.
Hata kama ni Tyga kaja anataka au Chris Brown.
Video vixen, yani I've gone past that stage. For movies, yes, nimekuwa na offers kidogo from Nigeria, but the problem, it needed me to move to Nigeria. Na shooting sio, it's not something that you're going to do in a week or something. It takes a bit of time. And some of the offers I declined because the time was too long and the money was not enough for me to leave my family, my work, na biashara zangu, nikasema no. So ikitokea a good offer for a movie, I mean, why not? I'm very talented. I can multitask. I'm a mom, a businesswoman. I used to be a musician. I can do it all. I can still be an actress. So, yeah.
Utabaki kuwa juu.
Yeah. Thank you.
Na hapo hapo kwenye swala jingine, kiasi gani utahitaji maybe?
I would never discuss prices. That is when we dealing with whatever company it is, there is an NDA, which is your non disclosure agreement. You can never tell how much you're getting paid. Yeah, so it's between me and the contractor, the service provider, or whatever. Yeah.
Safi sana. Ukiwa South Africa, tofauti na shule, kuna vitu vingine unasimamia business binafsi ambazo Watanzania hawazijui?
Mostly ni shule. It takes a lot of work. Tuna about 8 branches in South Africa. So mimi waking up, visiting one branch, ama next week natembea branch mbili. It's a lot of work. Tuna wafanyakazi kama 300 and something, 329 nationwide, the whole of South Africa for all our branches. So lazima you need to fully be focused on that. And that is where I am. Mume wangu sasa hivi he's more into construction, ma construction companies kidogo anafanya hata vitu vya politics and what. So a bit of things sasa hivi kama vitu vyake za construction naingilia kidogo because I love decor and things like that. So, but otherwise, no. No, no, hamna.
Yeye ni msauzi kwa maana hiyo.
Kabisa, yeah.
Okay. Sawa, unaweza kuja kuingia kwenye politics.
No. But he's so big on that, but not me. But well, I mean, I will just stay the wife on the side.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kumuona mke wa kiongozi fulani South Africa.
Of course, almost, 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 yeah.
Safi sana, safi sana. Hongera sana Zari.
Asante.
Okay, labda kingine cha kushare, tumeona uliposti Ferrari, ni ya kwako ndio ya Mr. M?
Mr. M is, vile nimesema sitaki kumwongelea sana because he's not of public interest. Najua of course is of public interest, people want to know him. Lakini saa ikifika that I really need to let people know who he is, I will. But for now he's just my man. Hizo gari zote zenye naendesha sio zangu, ni zake. So, but I mean the fact that I'm his woman, lazima. And yeye sio mtu wa social media, yeye sio mtu wa show off kama mimi. I be, no, baby, these cars look good on you. Look at me when I stand on this car, I don't look nice. When you know, it's like, no, it's okay. You're my woman. Go do your thing. So it's fine. Sio zangu lazima.
Okay, na we gari yako ni aina gani unatumia?
Nitakuwa mwongo. Mimi na gari zangu kama tatu, na Chrysler. Chrysler Voyager ni van fulani hivi, nina Mercedes Benz, nina Range Rover pia. Uganda nina gari mbili, nina Chrysler ingine tena 300C, nikakuwa na convertible CLK 500. So in total ni about 5 cars. Na sihesabu zile gari watoto wamerithi because kila saa, oh, unarithi vitu. No, no, no. My personal cars, I have about 5 cars. Na very soon nitakuwa napata my own Bentley.
Wow.
Yeah, my personal. That's going to be my present from him.
Kwa hela yako.
Yeah. No, no, no. Hiyo napewa kabisa.
Okay.
That's more like my engagement present.
Wow.
Yeah.
Engagement lini?
Nishafanya my engagement. My ring is being custom made. Yeah, so once it's ready, because I wanted something different. So we already got to that, and I'm just waiting for my ring to come out.
Na itakuwa imekosti fedha nyingi, hope.
Quite.
10 million.
No comment. NDA. Non-disclosure agreement.
Sawa, watoto wako au wakubwa wa kiume unatamani waje, yaani unawaona kwenye kuajiriwa kwenye nini?
Mmoja ule Pinto, he's a little bit so reserved and conserved. Yani, he's more of a lawyer, he's an engineer, and anajichukulia, like those professionals. Wa pili, Raphael, he's more into the fast life kama babake. Raphael, yani, he is so Ivan. He loves the good fast life, money and things like that. Quincy ndio ule tunamuitaga Little Q is Bay. He's both worlds. Tifa is just a little bit of a drama queen like me. And she's just taking over me. I don't know if she's watching too much of mommy, the little accents and everything. Nilan, he's my village boy.
So, lakini wale wakubwa, so I'm yet to find out what they want to do. Sasa hivi they're in one of the best schools in South Africa. Wanasoma vizuri, they're very good in maths and they're doing basketball and rugby. So whatever comes out, I'm just going to support them as the mother. Akiamka leo akaniambia mimi sitaki kwenda shule tena, I want to go in a football academy, proper full-time foot, I will put him there. Kuna wengi wamesoma and things still don't work out. Ukimweka kwenye football academy, maybe something will come out. So wherever their dreams are taking them, I will support them just in case.
Safi sana. Kuna neno ulilitaja kwamba umerithi, wa Tanzania tunasema umerithi, umerithi, umerithi. Kitu gani kingine kinakukera sana ukikisikia kinazungumzwa mitandaoni na Watanzania?
No, unajua watu watasema every time a person wants to break you down, they will say the words that feel they will get to you. But wewe ukijua lazima it's not what happened, then you don't pay attention to it. Mimi nina picha na Ivan where we were coming from nowhere. Yani ukituangalia kabisa unaona shit, where did these people come from? So we hustled our way out together with him kabla hatujaanza hata kuzaa watoto. Tulikuwa maskini kabisa, tukahustle. Ivan was a very smart guy and I'm a very smart woman, and we really, both of us had so much potential. We were very ambitious. We wanted the success. And tukahustle sana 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 because nimemkuta Ivan when I was 21 and I had my first son when I was 23, Pinto. So hapo before the babies came, yani ndio tukasema what is going to happen. I was a very aspiring, nilitamani sana my good life. I needed to be out there and live this life. Then nikamkuta Ivan, and at that time I was so young and beautiful. Watajiri hivi wananitamani, but I'm like, I don't want to be that, you know? Yani mtu akikuchukua kama unakuwa like a trophy wife. Naambiaga watu mimi sio roof, mimi ni foundation. Ukipelekwa na mtu mtajiri, yani you're just going to be like part of the asset. If he needs to replace new furniture, he will do that because he can afford it. So with me and Ivan, tumehustle together. So everything I have, sio eti nimerithi or the word, I've earned it. I've worked for it, and I'm proud to say I've worked for what I have today. So watu wengine, if you want to take me off the course or you want to mislead young girls out there to think, oh, Zari got with Ivan because of money. People are seeing Ivan now because alikuwa na post champagne, the good life. People don't know the Ivan before. Na nikiwatolea hizo picha nikamwambia, this is us before the champagne life. So don't see the champagne life and think you want to be part of that. No. Where did the champagne life come from? There's a story before that. So,
Okay. Sawa, nzuri. Na ulivyokuja kuna Bongo kuna matatizo kidogo yametokea, ni wamepoteza, tumempoteza naweza kusema kwamba mmoja wa watu maarufu, mmoja mtu mfanya biashara mkubwa Reginald Mengi. Kwanza uliwahi kumfahamu, mliwahi kufahamiana na lipi la kuzungumza kuhusiana hata na msiba wake?
Nimeona stories. Of course, the name is familiar. Nimeona kidogo kwenye Instagram. You always come up with, you always see kwenye news feed, you see a bit of things here and there. So nimeona, and we were planning to go maybe just to pass by and give our poles. I don't know him personally. I don't know the wife, but like courtesy, to say, we understand, because I've been in that situation where I've lost the father of my child. And for you to have what when you wanakuja, yani kusema pole, it's very, it's one of those things. They need, kila mtu sasa hivi they need that pole.
Okay.
It's only human to do. I mean, it's the right thing to do, if I may put it that way. Hata kama siwajui.
Okay.
Yeah.
Sa, na hata Ruge tuliona pia Ruge, kuna Ruge, kuna Kibonde, wawili hawa pia.
I did post on my Insta story about Ruge. Unajipendekeza mpaka ulikuwa unamjua. But this is a person, this is my perspective. Nimejulikana sana Tanzania, and Tanzanians appreciate me. When Tanzanians are mourning, I'm supposed to be mourning with them.
Sure.
Because when I'm happy, they are happy with me. Why shouldn't I feel the same thing for them when they're having problems? So I kind of feel like if they are mourning, I should mourn with them. Yeah.
Safi sana bana Tanzania, na hilo jibu litakuwa limwaridhisha.
Asante.
So baada ya hapo tutegemea utaleta biashara yote hapa?
I don't know. Maybe. Huwezi kusema never say never. So I don't know when there's opportunities, lazima I'm always looking for opportunities.
Safi.
Yeah.
Of course ilikuwa ni exclusive fupi sana kutoka kwa Zari, amefunguka baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyajui. Mimi nampa shout out sana kwa sababu ameongea, ameeleza, umesikia wewe ambao ulikuwa unatamani kusikia. Hii hapa ni AyoTV na umepokea. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye Instagram na Facebook, tunatumia jina la Millard Ayo, lakini pia utapata maudambu dambu mengi. Ataenda kuona kwa mengi, familia ya mengi. Wamesema amekuja na ameguswa kama walivyoguswa Watanzania wengine, lakini yale ambayo ameyafanya pia umeyashuhudia. Kana sisi, mimi naitwa Vido, Vido mwenye X yake ni Vido na X inakuwa Vidox. Kiniita Vido Vidox inakuwa mzuka sana. Nyuma kamera iko Edwin TZA.